Chuma chuma, moto moto, nondo nondo. Namna nyingi za wataalamu kuondoa tatizo juu ya mwili wa mwanadamu, asilimia kubwa sana namna zao huwa zinaongeza tatizo au kuzalisha tatizo lingine juu ya mwili wa mwanadamu. Ni kwa sababu na wao huwa wanafanya kwa kubahatisha. Ni tofauti na mtaalamu Yesu aliyetuumba, ni tofauti kabisa. Wao wanapotuambia tuvae barakoa, wanakuwa wanakinga ugonjwa wa corona, lakini nina uhakika kuna tatizo lingine ambalo linazalishwa ndani ya mwili wa mwanadamu, kwa sababu ni wenyewe wataalamu waliotufundisha kwamba sisi mwanadamu anakuwa anavuta oxygen, anatakiwa avute oxygen, alafu anatoa carbon dioxide, na ile carbon dioxide haihitajiki kwenye mwili wa mwanadamu. Sasa wanaponiambia nivae barakoa, ina maana nakuwa naizuia ile carbon dioxide, alafu tena naivuta mwenyewe. Ina maana na ninavyoivuta ninaenda kutengeneza tatizo jingine ndani ya mwili wangu. Lakini pia sio hilo tu, ninakuwa ninayalazimisha mapafu yangu kupumua kwa nguvu, kwa namna ambavyo haijaumbiwa. Hivyo ni lazima tu nitapata tatizo lingine, lakini wao wanakuambia ndo njia ya kukinga tatizo la corona. Lakini hata vile ambavyo wanakuwa wanatibu corona, chanjo yao, kwa nini hata serikali zenyewe tu zimegoma kubeba dhamana ya kwamba madhara akitokea kwa huyo mtu ajijue mwenyewe, serikali haihusiki? Ni kwa nini? Ni kwa sababu namna zao za kukinga au kutibu tatizo kwenye mwili wa mwanadamu wana mashaka nazo, hata wao wanajua kuwa zinaongeza tatizo na kutengeneza tatizo jingine juu ya mwili wa mwanadamu. Chuma chuma, moto moto, nondo nondo. Amen.